Asanteni sana, karibuni katika hii session ya tano, na katika hii session ya tano tutaenda kuangalia topic inaitwa Understanding and Influencing Safety Behavior. Katika hii topic tutaongelea sana masuala mazima ya safety behavior. Sana sana hapa tutaangalia sana sana human behavior, how human behavior can influence safety performance. Kwa tutaenda kuangalia sana sana katika hii topic. Module goal ya hii topic ni to provide a new HSE officer with foundation understanding of safety culture and safety principles, enabling them to identify factors influencing safety behavior. Kwa tutaangalia factors, sana sana factor ambazo zina influencing safety behavior and apply practical strategies to encourage positive safety actions and address unsafe acts in the workplace. So what are the key learning points katika hii topic? So but by the end of the module, you'll be able to define and differentiate between safety culture and safety and behavior safety. So utapata kuelewa concept hizi mbili kati ya safety culture na behavior safety. Ni vitu viwili tofauti, japo vinaendana kidogo, lakini ni vitu viwili tofauti. Namba mbili, utaweza kuidentify key characteristic of positive safety culture. Namna gani utaweza kugundua kwamba kutokana na sifa ambazo tunaenda kuziona utatambua je, organization yako ina positive safety culture au haina. Namba tatu, understanding the basic principle of influencing human behavior in safety context. Kwa tutaangalia zile principle ambazo zina influence human behavior katika safety context. Namba nne, tuta recognize common human factors that contribute to unsafe act and incident. Human factors ambazo zina contribute to an unsafe act and incident. Namba tano, tuta apply practical strategies to encourage positive behavior. Namna gani tutaweza ku encourage positive behavior. Na ya mwisho, tuta learn approach to address unsafe act, kitu ambacho ni cha muhimu sana kama safety officer, namna gani tutaweza ku address unsafe act kwa mfanyakazi effectively and constructively. Kwa tutaangalia hizi key points. Tukianza ya kwanza kabisa ambayo ni safety culture. Nini maana ya safety culture na kwa nini safety culture ina matter? Okay. By definition, nasema kwamba safety culture is often described as the way we do things around here when no one is watching. So the way we do things around here and when no one is watching. Namna gani mnafanya vitu pale ambapo mtu yoyote hawaangalii, au labda pale ambapo OSHA hawajaja, au pale ambapo hakuna ukaguzi wote ambao unakuja. So it encompasses the shared value, beliefs, attitude, perception and the pattern of behavior of an organization members regarding safety. So it is a personality of the organization regarding safety. So unaweza tu ukachukua hii definition ya safety kwa mtu akwambia nini maana safety culture. Unaweza kusema kwamba it is the personality of the organization regarding the safety, au the way we do things around here when no one is watching. Kwa sasa safety culture ina incorporate the shared values ambao tutaangalia hapa nini maana ya shared values, beliefs, imani, attitudes, sawa, perception, mitazamo ya safety and pattern of behavior for organization members regarding safety. Maana yake sasa organization member regarding safety inawezekana ndio management ikawa ina comply na safety, lakini wafanyakazi hawa comply na safety. Kwa hiyo ina encompasses organization behavior for organization members regarding the safety kuanzia top management mpaka watu wa chini. So what is value? Value anasema kwamba what the organization truly believes is important. Je, wa kampuni yenu inaamini kwamba usalama ndio jambo la kwanza kuliko chote? Sawa, mfano kama kuna baadhi ya kampuni zinasema kwamba safety is our top priority, not just a slogan. So value ni kile kitu gani, ni ile thamani, sawa, namna gani kampuni inathamini usalama, sawa. Beliefs ni kama imani, sawa. What individual thinks is true about safety. Accident are preventable or accident are just bad luck. So beliefs, namna gani organization ina beliefs kusikuwa ina believe ina beliefs za aina gani katika safety, au namna gani wafanyakazi wana beliefs, sababu kampuni za ina beliefs positive katika safety, lakini wafanyakazi inawezekana wenyewe wasiwa na wana believe kama vile management inavyotaka. Ndio sana sana kuta ba management wenyewe wana set goals kwamba tuna target ya kupunguza labda cost katika production zetu kwa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanakuwa salama na kupunguza matumizi ambayo hayana maana. Lakini sasa ile beliefs inaweza kaa ipo ndio kwa top management, lakini kwa wafanyakazi wanakuwa hawana. Okay? Kingine ni attitude. Sasa attitude inasema kwamba is how individual feels about safety, how mtu ana feel about safety. Example, engaging and proactive or apathetic and resistance attitudes. Kuna wengine yani attitude zao toward safety ni yani ni ngumu, hata umwambie avae PPE hataki, kwa sababu tu attitude yake, the way na feel kuhusu safety tofauti kabisa. Unakuta mwingine anakuwa na resistance katika issue za safety, hataki kuhudhuria vikao sababu tu ile attitude. Kwa lazima kama safety officer utumie nguvu sana kubadilisha attitude yake kutoka kwenye kuto kuamini katika safety mpaka kuja kuamini katika safety, lakini ambayo inachukua process. Kingine ni perception, mitazamo, how individual interpret safety rules, procedures and management commitment. Ndio kama nilivyosema, ndio mwingine ukuta management inajitahidi sana katika masuala ya safety, inatoa training, lakini nakuta wafanyakazi wake wanakuwa yani perception zao zinakuwa hazipo, wana interpret tofauti. Unakuta mnaweka rules za working at height, mnaweka rules za confined space, lakini unakuta wafanyakazi wanakuwa hawazingatii. Kwa sababu gani? Perception zao toward safety haziko positive, ziko negative. Kwa hiyo hizi how individuals interpret safety rules, unaweka sheria, je, wana interpret kivipi wenyewe? Na ya mwisho ni behavior, kama tunafahamu tabia, the observable action people takes. Hii unaweza ukaangalia through observation. Je, matendo ya wafanyakazi wako katika masuala zima ya safety, are they safe or are unsafe? So this value, beliefs, attitude, perception and behavior, they are all compensated, they are ndio vitu ambavyo vinaweza vikadefine safety culture katika kampuni yako. Okay? Yes, ndio maana hapa akasema kwamba it incorporates the shared values kama tulivyosema hapo, beliefs, attitudes, perception and patterns of behavior for organization member. Kwa hiyo safety culture sio tu wafanyakazi kuvaa PPE, sio wafanyakazi tu ku attend toolbox talks hizo. Safety culture ina encompasses the whole organization kuanzia from top management mpaka kwa watu wa chini, sababu kama management iko committed kwenye safety, lakini kama wafanyakazi wake hawako committed, maana lazima hiyo ita affect safety culture ya organization. Kwa hiyo safety culture ina encompasses the whole organization. Okay? Yeah. Sasa tuangalie kwa nini safety culture ina matter. Why does safety culture matters? Au umuhimu sasa kuwa na positive safety culture katika organization yako. Ya kwanza, safety culture ina direct impact on performance. A strong safety culture is directly linked to lower incident rate, fewer injuries and improved compliance. Unapokuwa na positive safety culture au safety culture yako katika kampuni inapokuwa ni nzuri, maanake itapunguza sana ajali kazini, itapunguza majeraha na pia ita improve compliance, maanake hautakutana na fine mbalimbali labda kama za legal compliance. Kwa kama hakuna ajali, kama hakuna majeraha, kama wafanyakazi wana afya njema, maanake basi hata performance lazima itakuwa kubwa. Kwa ukiwa na safety culture nzuri ina direct impact on performance. Namba mbili ni employee well-being, kama navyosema, employee is in a strong safety culture feel safer. Wafanyakazi wanafanya kazi katika kampuni ambazo zinajali usalama, hata afya zao zinakuwa ziko salama, sababu wana feel kuwa wako salama, more valued, wanathaminiwa kazi zao na usalama wao, and are generally more engaged and productive. Okay, wanakuwa wako productive sababu wanakuwa akili zao zinakuwa ziko salama, yani wanaamini kwamba hawatapata madhara kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Kingine, reputation and trust. A good safety culture enhances the organization reputations, build trust with employee and customer. Customer mara nyingi wanapenda sana kununua bidhaa za kampuni ambazo hazina majanga au hazikumbani na ajali. Unaweza kuchukulia mfano hata kwenye hizi kampuni za mabasi, ukuta basi fulani inakuwa na ajali kila mara, ukuta basi lao limeanguka, hata ile imani kwa abiria na other stakeholders inakuwa inashuka, sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaweka share kwenye kampuni ambayo kila siku inakumbana na ajali. Kwa kama unakuwa na una safety culture katika a good safety culture katika organization yako, lazima inakuwa ina build reputation and trust kwa wafanyakazi, employee pia na other stakeholders.
Okay. Kingine ni la resilience. Organization with a strong safety culture are better equipped to learn from mistake. Okay. Adapt to changes, wanakuwa wako willing to adapt to changes. Kama kunakuwa kuna teknolojia mpya ambayo labda maybe inakuwa, sorry, inakuwa na ina positive katika ku bring a safety culture, inakuwa wanakuwa na adapt. Okay, na wana prevent future incident. Kwa sababu gani? Wanakuwa na learn from mistakes, maana yake wanakuwa wanafanya investigation za ajali, wanakuwa near miss, wanakuwa wanafanyaje, wanafanya investigation, wanakuja na recommendation, na pia wanazifanyia kazi kwa ajili ya ku prevent future incident. Na mwisho ni sustainability. Sustainable safety performance relies on embedded culture values, not just rule of all in enforcement. Okay? Yes. Sasa tuangalie what are the characteristics of positive safety culture. Ni nini sifa za positive safety culture? Sawa, ya kwanza kabisa sifa ya positive safety culture ni management commitment and visibility. Lazima top management wa show responsibility na visibility na commitment katika masuala lazima ya safety, kwamba leaders are active, demonstrate, wanaonyesha, prioritize, kudemonstrate, wanakuja kufanya inspection, wanaattend vikao, wanaattend committee meetings, zote hizo ni wana demonstrate. Wana prioritize, manake wanakuwa wanaweka safety over everything, okay, and allocate resources, wanatumia resources kama pesa, muda for safety, and they walk the talk. Kwa hiyo wanakuwa committed, ya kwanza. Ya pili ni employee involvement and empowerment. Lazima wafanyakazi wahusishwe katika masuala mazima ya safety. So employee are encouraged to participate, speak up, kuwa wafanyakazi wanakuwa encouraged ku participate kwenye safety meetings, kwenye safety inspection, kwenye auditings and other issues. Wanakuwa wanaweza ku speak up and take ownership of safety. Namba tatu ni clear communication and openness. Kampuni ambayo ina positive safety culture, safety information kama vile hazards, incident, lesson learned is openly shared. Kama inapotokea ajali inakuwa shared kwa wafanyakazi wote. Kunapokuwa kuna hazards mpya inakuwa shared kwa wafanyakazi wote, sawa. Kwa hiyo inakuwa maanake hakuna ile closed, yani hakuna ule information, I mean, information zote za safety zinakuwa shared kwa wafanyakazi wote. Kwa hiyo pia kunakuwa hakuna ile no blame culture, sawa, kwamba imetokea ajali inakuwa baada ya kutafuta mzizi wa tatizo mnakuwa mnaanza kublame mtu fulani hajafanya kazi. Okay? Yes. Nyingine ni learning culture. All the organization learns from incident, near misses, audits, implementing corrective action effectively. Kwa kampuni yote ambayo ina positive safety culture wanakuwa wana ile tabia ya kujifunza. Inapotokea ajali wanajifunza, wanachukua, wanafanya investigation, wanakuja na findings, wanafanya nini? Wanafanyia kazi. Inapotokea near miss, wanapokuwa wanafanya inspection, wanapokuwa wanafanya auditings, zile findings zote zinakuwa zinafanyaje? Zinafanyiwa kazi. Okay? Kwa ajili ya kuweza kuimprove. Okay? Kingine ni fairness and justice. Okay? There is a clear system for addressing unsafe act. Inapokuwa imetokea unsafe act, kuna clear system ya kuweza ku address, which is perceived as fair and consistent. Okay? Focus on system failure rather than just individual blame kama nilivyosema pale mwanzo. Na ya mwisho ni trust. Kwa sababu gani? Employee trust management to act on safety concerns and management trust employee work safety. Kwa hiyo kuna kuaminiana kwamba mfanyakazi aki raise jambo anaamini kwamba kampuni itafanyaje, itafanyia kazi, na kweli mfanyakazi aki raise jambo kampuni inafanyia kazi, then ina bring back feedback. Okay, kwa hizi these are just for six characteristics. Ziko zaidi ya hapa, zingine ni training, okay, zingine wanakuwa wako proactive kwa identify hazards and whatever. Kwa hiyo ziko characteristics ziko nyingi sana, lakini hizi tu ni baadhi. Okay, tuangalie sasa behavior safety. Tushaona safety culture nini maana yake, sasa tuangalie nini maana ya behavior safety. So behavior safety are often part of broader safety culture strategies, focus on observing and influencing specific human action related to safety. Kwa behavior safety yenyewe unakuwa focus on specific human actions ambazo zinakuwa zina related to what? To safety. Kule tuliangalia ni The whole organization. Kuna safety culture. Safety culture ina cover the whole organization from top to the bottom, okay? Inaangalia values, beliefs, perception. Lakini sasa katika behavior safety yenyewe inakuwa specific to human actions ambazo sasa zinakuwa related to what? To safety. So it is about understanding why people behave the way they do at work. Kwa hiyo wanaangalia why people behave the way they do at work. Hii ndo behavior safety. And then apply psychological principles to encourage a safe behavior and reduce at risk behavior. Hiyo ndo behavior safety. Kwa inakuwa specific to human action related to safety, ambao sasa inakuwa focus ku understand kwa nini, why people behave the way they do. Kwa nini watu hawavai mikanda? Kwa nini watu hawavai PPE? Kwa nini watu hawataki kuattend toolbox talks? Kwa nini watu hawaripoti near miss, hawaripoti hazards? Na then applying psychological principles to encourage safe behavior and reduce at risk behavior. Kwa hiyo ushajua kwa nini watu wana behave unsafe, lazima sasa uje apply psychological principle kwa ajili ya kufanya wao wa behave safe na kuweza ku reduce hizi at risk behavior. So it involves the following. Cha kwanza ina involve identification of critical behavior. Lazima ufahamu zile critical behavior, pinpoint specific safe and at risk behavior for task or area. And then ya pili lazima uobserve, systematically observe employee perform this behavior. Kwa ushatambua a critical behavior, sawa, wafanyakazi hawafungi mikanda au wafanyakazi wanafanya kazi kwa haraka au whatever yoyote, yani behavior yote ambayo ni critical. Kitu kinachofuatia lazima uende waangalie, observe how they are doing. Sawa, kwa systematic observe employee perform these behaviors. And then ya tatu ni feedback. Lazima uprovide immediate and constructive feedback, positive for safe act, corrective for at risk act. Then maana ukisha observe lazima utoe feedback kwa wafanyakazi, waambie, yani uprovide immediate and constructive feedback. Sawa, kama watu wana behave unsafe lazima uende uongee nao, uwafanye waweze kuwa behave safe, ambao tutaangalia mbele kwa namna gani. Na kingine ni analysis, collecting data from observation to identify trends and underlying cause at risk behavior. Baada ya kuidentify, baada ya kuobserve, baada ya kuwapa feedback, maana kuwarekebisha sasa, lazima ufanye sana analysis, uangalie ni behavior gani ambazo zinakuwa nini, zina trend sana na zipi ambazo ziko yani zinakuwa repeated more. Then lazima utafute underlying causes ili uweze kufanyaje kudhibiti hizo behavior for the future. Na ya mwisho ni intervention or reinforcement, design strategy to enforce desired behavior and address root cause of the undesirable one. Baada ya hapo lazima sasa uje na strategies ya kuweza kuzifanyaje, kuzipunguza. Sababu unaweza ukamkuta mtu ndio hajavaa mkanda, ukamwambia bana, vaa mkanda sababu ya madhara 1 2 3. Lakini hapo hujamaliza, lazima sasa uje na strategies za kuhakikisha kwamba huyo mtu uliyemrekebisha leo atakuwa hivyo milele, yani atakuwa anakumbuka. Maana sasa lazima uje na strategies, either utoe training, sawa, kwa wafanyakazi kuhusiana labda na matumizi ya mkanda, okay. Lakini yote unajua wewe baada ya kuweza kufanyaje, ku address root causes of undesirable one. Na lazima ufahamu root cause, kwa nini hawa jamaa wafungi mkanda, ambao tutaangalia kule nyuma. Okay, yes. Sasa katika human behavior, katika ku reinforce human behavior toward safety, ukitaka uhakikishe kwamba watu wanabadilisha tabia zao za ambazo ni hatarishi kwenda kwenye tabia salama katika eneo la kazi, unaweza kutumia hii ABC model ambayo ni ya attention, behavior and consequence. Sawa? Hii inatumika zaidi katika kushape behavior za wafanyakazi kutoka kwenye kufanya unsafe acts kuja kwenda kufanya safe act. Okay? So hii ABC model kama nilivyosema, A ina stand for triggers or event that come before behavior. Sawa? Kwa hiyo mtu kabla haja behave anavyo behave, sawa, aki behave unsafe, kuna vitu au kuna visababishi ambavyo vinamsababisha yule mtu afanye matendo. Sio hivyo? Mtu kabla hajaanza kuvuta bangi, lazima kuna kitu ambacho kilimshawishi kuvuta bangi. Kwa hiyo ukidili hicho kitu kitaweza kusaidia huyu mtu aache kuvuta bangi. Sio hivyo? Au mtu anaweza kuacha, ameweza kunywa pombe labda kutokana labda na stress alizopata. Kwa hiyo ukidili na stress unaweza kumsaidia mtu kuacha pombe.
The same kwenye safety. Ukuta mtu labda hafungi mkanda, yani ndo kashazoea kutofunga mkanda, kuna sababu ambayo imemfanya inaweza labda ni mazoea ya huko nyuma, labda au ndio hivyo kwamba anaamini kwamba hajatokea kwake, ndio maana hafungi mkanda. Sasa hivi labda hajaanguka miaka yote hiyo. Sawa? Kwa hiyo A ina stand for the triggers or events come before behavior. Kwa zile event ambazo zinakuja kabla mtu hajafanya kile kitendo. Okay? So in HSE context, attendance can be the following. Sawa? Work procedures. Work procedures sometimes zinaweza zikafanya wafanyakazi wa behave unsafe. Kwa unclear or missing procedure can lead to unsafe act. Kama hakuna procedure za kufanya kazi za confined space, kama hakuna procedure za kufanya kazi za working at height, lazima wafanyakazi watabehave sawa unsafe. Okay? Kwa lakini kwa kukiwa na clear procedure kutafanya wafanyakazi nini wafanye kazi vizuri. Ya pili ni equipment design. Poor design and equipment might encourage improper use. Kama vifaa vya kazi ambavyo wanatumia haviko vizuri au vibovu, itafanya wafanyakazi nini watumie hivyo vifaa improper. Mwisho wa siku ndo zinakuwa zina encourage unsafe acts, okay, au behavior. Cha pili ni environmental condition. Pia environmental condition inachangia sana kwa wafanyakazi kufanya nini unsafe act. Dim light, okay, noise, extreme temperature can affect attention and lead to what? To errors. Kwa mtu anaweza akakuta anafanya makosa madogo madogo kutokana labda na mazingira ya kazi, hayana mwanga wa kutosha, au kuna kelele watu hawasikiani, au kuna temperature kubwa, sawa? Ukuta mtu anakuwa na uchovu, mwisho wa siku anapelekea errors. Kingine, lack of adequate training or task on task can be at attendance au to unsafe behavior. Muda mwingine mtu ana behave unsafe kwa sababu gani? Hana training ya kutosha namna gani kufanya kazi hiyo kwa usalama, au namna gani kufanya kazi hiyo vizuri. Mwisho wa siku unakuta sasa anafanya kazi kimakosa au anafanya kazi unsafe, okay? Kingine ni supervision. Absent or ineffective supervision can allow unsafe practice to continue. Kama katika eneo la kazi hakuna usimamizi mzuri wa watu wanaofanya kazi, utakuta sasa watu wanaanza kufanya kazi kwa kutokuzingatia nini? Kwa kutokuzingatia usalama wao, okay? Kwa hiyo kama hakuna supervision ya kutosha, unakuta sasa wafanyakazi wanafanya kazi kwa kutokuzingatia usalama. Kingine, safety signs and warning. Kama hakuna safety sign and warning, sometime mtu anaweza akabehave unsafe. Okay? Kingine ni time pressure. Kama kunakuwa kuna time, kuna pressure ya mtu kumaliza kazi kwa haraka, rushing to complete task, lazima itapelekea nini, mtu kuanza kufanya unsafe act. Namba B katika ile ABC model ni behavior. So behavior, this is the actual action or non-action performed by individual. Okay? Sasa baada ya kuona zile triggers event, vitu ambavyo vinapelekea mtu kuweza kubehave act na unsafe, sasa namba B ndo hii behavior. Okay? Ambao behavior ndo asema kwamba behavior ziko za aina mbili, kuna safe behavior na unsafe behavior. Okay? So safe behavior ndo mfano kama wearing appropriate PPE, following lock tag or tag out procedures, using tools correctly, reporting hazards. Unsafe behavior sasa ndio hizo za at risk behavior ambazo zinasababishwa na zile kule na ile attendance, zile factor ambazo tumeziona kule hapo nyuma, okay? Not wearing PPE, hiyo ni unsafe behavior. Bypassing safety guards, hiyo ni unsafe behavior. Taking shortcuts ni unsafe behavior, na improper lifting techniques pia hizo ni unsafe behavior, na not reporting incident, zote hizo ni unsafe behavior. Kumbuka hizi unsafe behavior zinakuwa triggered na hizi ambazo tumeziona hapa, okay? These factors hapa: work procedure, equipment design, environmental condition, lack of training, lack of supervision, okay, time pressure, zote hizi zina trigger hizi unsafe behavior. Namba C sasa ni consequences. Sasa hapa consequence, tunaangalia consequence ya hizi behavior, either ni positive behavior au unsafe behavior. Positive behavior mara nyingi zitakuwa zina positive consequence, lakini unsafe behavior mara nyingi zinakuwa na negative consequence, okay? Ambao sasa kwa hizi positive consequences ndio hiyo labda recognition for following safety rules, okay? Unaweza mtu kama umefuata sheria, mtu anaweza akarecognize, sawa, kwa kuwa unafuata sheria, okay? Avoid an incident, hiyo ni positive consequence. Feeling safe and healthy, hiyo ni positive consequence. Incentive for good safe performance, labda umefanya performance vizuri, mkapewa incentive, mkapewa zawadi, mkapongezwa, okay? Ehe, sasa negative consequence, okay, Za unsafe behavior ndo kuna hiyo injuries, mtu labda haujatumia guard machine, zile guard machine ime collapse, imekuja imekukata, imekupelekea injuries, imepelekea incident, imepelekea disciplinary action, labda hujavaa PPE, umeact unsafe, mwisho wa siku ukapewa barua, ukafukuzwa kazi. Okay, damage to equipment, unavyotumia kifaa bila vile inavyotakiwa, anza uka kiharibu hicho kifaa. Sawa. Ehe, kwa hizo zote hizo, kwa hiyo hizi consequence anasema kwamba these are event or outcome that occur after behavior ambayo tumeona nyuma hapo. Consequence influence whether a behavior is likely to be repeated or stopped. Mfano kama mtu akiona mwenzake ameanguka, lazima atafanyaje? Ataacha, yaani lazima yeye atabadilika. Sawa, muda mwingine ukiona labda mna ile attendance ya ku recognize watu waliofanya kazi vizuri katika safety, ina encourage behavior, a positive behavior towards safety. Okay? Yes. So namna gani hii ABC model ambayo tumeiona inatumika katika issue za HSE? Ya kwanza, behavior safety inatumika katika incident investigation. So when an incident or near miss occur, the ABC model helps investigators systematically to analyze what happened. They look for the sentence that can lead to unsafe behavior hiyo and then consequence that result for them. Kwa hiyo unaweza kutumia hii pia katika incident investigation, unaangalia zile the trigger event, then unaangalia behavior, then unaangalia the consequence. So this helps in identify root cause and not just symptoms. Okay. Ya pili pia hii ABC model unaweza ukatumia kwenye behavior based programs, kwamba the ABC model is the foundation of behavior based safety. This program focuses on observing and providing feedback on the employee behaviors. The goal is to identify critical safe and unsafe behavior, understand their interaction, attendance and consequences, and the modify environment or consequence to promote the safety behavior. Pia katika risk assessment inatumika, understand the potential attendance and behavior helps in proactive identify risk and implement controls. Kwa unavyokuwa una identify zile root attendance, zile A na behavior, inakusaidia wewe kuweza kuja na root cause na kuweza kupambana na hizo unsafe behavior. Okay? In training and communication, by explaining the ABC model to employee, they can better understand how their action are influenced. Kwa hiyo unaweza uka explain hii ABC model kwa wafanyakazi na ukaeleza namna gani behavior zao zinaweza zikapelekea positive consequences au negative consequences. Okay? Yeah, so the safety message can be designed to highlight the positive consequence of the safe behavior. Kwa unaweza kutumia hii model kuweza ku highlight positive consequence of safety behavior and the negative consequence of unsafe behavior. Kwa unaweza kutumia hii pia ABC model katika fanyaje ku reinforce a safe behavior kwa wafanyakazi. Namba ya mwisho ni safety culture development. Consistently applying the ABC model helps to identify pattern behavior. Kwa unapokuwa unatumia hii ABC model itakusaidia kuweza ku identify pattern behavior and the underlying culture factors that might be reinforce unsafe process or hinder safe ones. So it moves beyond simply blame individual and instead look at the system that influencing behavior. Okay, so by analyzing these three elements, HSE professional can identify patterns, understanding why behavior occur. Kwa hiyo ukitumia hizi ABC modes unaweza uka-identify patterns na ukaelewa kwa nini unsafe behavior occur, kwa nini wafanyakazi watumie PPE, okay? Kwa nini wafanyakazi wana rush, wanakimbizana na kazi, kumbe kwa sababu ya nini? Ni ya time pressure, okay? And develop targeted intervention to improve safety practice. Kwa hiyo ushajua kwa nini watu wana behave unsafe, lazima utakuja na intervention to improve safety practice. Maybe uje na training kwa wafanyakazi, uongeze observation, uongeze inspection, uongeze supervision, uboreshe mazingira ya kazi kwa ajili ya kuweza kuchange behavior za wafanyakazi. Okay? Mfano sasa, for example, if high number of accident occur after specific type of machine maintenance, maybe mmefanya maintenance, sasa baada ya maintenance ajali zimefanyaje? Zimekuwa zimeongezeka kwenye mashine fulani. So the ABC model can help identify the attendance, kwamba waka identify the root cause, sawa, ambao ni machine maintenance, and then the consequence ambao sasa ni increase the risk of accident, then contribute to the problem. Kwa hiyo sasa baadaye sasa watakuja sasa na solution. Okay? So the ABC model is variable tools in proactive safety management, helping to create a safer work environment by addressing the root cause of the unsafe behavior. Okay? Sasa tuje tuangalie kitu cha tatu katika hii module ambayo ni human factor and safety. Vitu gani, factor gani ambazo zina contribute wafanyakazi hasa kwenye ajali, okay? So human factors explore the interrelationship between people, the tools they use, the tasks they perform and the environment they work in. Kwa katika human factor and safety tunaangalia vitu vitatu. Tunaangalia ye mwenyewe binadamu, vifaa vya kazi anavyotumia, kazi yenyewe anayoifanya na mazingira anayofanyia kazi. Vitu vinne katika human factor. Tunaangalia ye mwenyewe human kama human, tunaangalia vifaa vya kazi anavyotumia, sababu vifaa vya kazi anavyotumia pia vinaweza vikasababisha ajali. Okay, kazi anayofanya pia inaweza ikasababisha ajali kwa namna moja au nyingine, na pia tunaangalia mazingira ya kazi anayofanya pia inaweza ikachangia kwa asilimia kubwa kutokea kwa nini, kwa ajali. Because they recognize that human errors is rarely the sole causes of an incident. Rather, it is often symptoms of deeper systematic issues. Sawa. Sasa tuangalie common human factor contributing to unsafety act ambazo pia hata tumeziona hata kule mwanzoni. Cha kwanza ni fatigue, okay? Uchovu. Uchovu ni chanzo kikubwa sana cha ajali nyingi sana barabarani. Hata ukiangalia kwa madereva, sawa, ambazo uchovu kwa madereva mabasi, madereva lori, mara nyingi unakuta hata gari ndogo, uchovu unapelekea sana ajali nyingi. Uchovu unabadilisha mood ya mtu, okay? So fatigue ambayo inapelekea tiredness, reduce alertness, reaction time inapungua and decision making ability. Unapokuwa umechoka, hata uwezo wako wa kufikiria, wa kufanya maamuzi, unafanyaje? Unapungua. Okay? Cha pili ni stress, physical and psychological stress. High stress level can lead to tunnel vision, errors and risk taking behavior. Mtu anapokuwa na stress inaweza ikampelekea mtu kufanyaje, kuwa na errors za kutosha, kuwa na risky behavior, akatake riski kutokana nini na stress zote hizi. Sawa. Kingine ni distraction or lack of attention. Unapokuwa unakosa attention au unapokuwa na distraction, mfano unapotumia simu kuendesha gari, unapokuwa na personal issue katika akili yako, or even other task can divert attention from safety critical activities. Sawa. Mfano labda mtu anaendesha gari huku anaongea na simu au ana chat, zote hizo ni distraction. Sawa, maana hapa anakosa ile attention anapokuwa wapi barabarani, mwisho wa siku inakuwa inapelekea ajali. Kingine ni complacency ambayo inasema kwamba ni over familiarity with the task or environment can lead to reduce perception of risk. Siku zote unapokuwa unafanya kazi ambayo hauifahamu vizuri, maanake hata riski zake hauzijui. Leo ukapewa tu ufunguo, washa gari, anza kuendesha gari, huwezi kujua riski za barabarani. Sawa? Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi ambayo hauifahamu vizuri, maanake hata riski zake unakuwa uzifahamu, na mwisho wa siku uwezekano mkubwa wa kutokea ajali unakuwa ni mkubwa. Na cha mwisho ni lack of knowledge skills, ambayo ni inadequate training or understanding of procedure can lead to incorrect action. Unapokuwa huna knowledge au skills ya kazi husika, mara nyingi unaweza ikapelekea nini? Ikapelekea ajali. Sababu kama hujui kuoperate mtambo, unaweza ukaoperate vibaya, mwisho wa siku ukaharibu mtambo au ukasababisha ajali na ikawa vitu vingine. Au na mwingine kama hujui procedure za kufanya kazi fulani, pia inaweza ikapelekea ajali. Kingine ni poor communications. Hapo hapo katika human factors, kama hakuna communication nzuri, maana yake lazima itatokea ajali. Misunderstanding, unclear instruction or lack of information sharing can lead to errors. Okay? Okay? Kwa kunapokuwa hakuna clear instruction au hakuna information, inaweza ikapelekea errors. Kwa lazima kuwe na information za kutosha kwa ajili ya kuweza kupunguza ajali. Kingine workload, kama kazi ikuwa ni kubwa sana, itapelekea mtu afanye kazi kwa haraka ili awahi kuondoka, au mtu akachoka au akawa bored na ile kazi, na mwisho wa siku ikapelekea ajali. Kingine ni poor ergonomics, okay? Awkward position, repetitive movement, or poor designed equipment can lead to discomfort and errors. Kingine ni environmental factors ambao noise inaweza ikapelekea ajali, ikapelekea discomfort, poor lighting, extreme temperature, vibration can impair performance. Vyote hivi vina impair performance. Sawa, na mwisho wa siku ikapelekea ajali. Okay? Na nyingine ni organization factor ambayo ni ya mwisho, pressure for productive over safety.
Sawa, unakuta baadhi ya kampuni zenyewe zina specialized production over safety, hawazingatii usalama wa wafanyakazi, wenyewe wanataka production ile haraka. Sawa, pia inadequate resources, hakuna resources za kutosha kwa masuala ya safety, weak safety leadership, or leadership haizingatii usalama, poor procedure, hakuna procedure za kazi, and reactive safety management. Inapokuwa inatokea ajali ndo management wa react. Zote hizi pia ni factor ambazo zinapelekea unsafe act. Okay? Na mara nyingi waga these are the often the root causes behind the individual human errors. Okay, mfano kama management not providing adequate training budget ambayo na lead to skill gap. So your role as a HSE officer regarding human factors. Okay? Sasa instead of solely blaming the individual for errors, investigating the human factor that contribute. Okay? Kwa kabla hujamblame mtu, kwa nini hujafunga mkanda? Kwa nini hujavaa PPE? Kwa nini hujafuata procedure? Yaani ukaanza kumfokea. Unasema ni mzembe nini? No, no, no. Kabla hujaanza kumblame mtu, lazima ujiulize kwa nini ame behave that. Because the first question lazima umuulize mtu, kwa nini amfuate procedures? Kuna shida gani mpaka amfuate procedures? Usianze kwanza kublame. So kwa lazima uask, why did that make sense to the person at that time? Or what in the system led that human errors? Muda mwingine unakuta watu hawafuati procedure kwa sababu labda ya system errors ya kwako ya safety. Okay? Zakana wewe ndo ni system ya kwako ile ya health and safety ya system ndo tatizo la watu kubehave unsafe. Kwa lazima kwanza ujiulize kwa kutumia ile ABC mode, kwa nini wafanyakazi wangu ni wagumu sana kutumia work permit? Okay? Kwa nini wafanyakazi wangu hawataki kutumia work permit katika kazi za confined space au kazi za working at height au whatever? Kwa nini? Kwa lazima ujue maybe kuna system yako na kuna tatizo au kuna issue nyingine. Kabla ya kuanza kublame mtu, kuwachukulia hatua, lazima ujue shida iko wapi. Because this, ukifanya hivyo, this leads to systematic improvement, okay? Not just individual discipline. Sababu unaweza ukamchukulia hatua mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, kumbe wewe ndo kuna shida, au organization yako ndo ina shida, au kuna supervisor yeye ndo hataki, anawaambia tu wafanye kazi bila kusign permit. Kwa lazima uanze kuchunguza kwanza kabla ya kuanza kutoa blame. Okay? Sasa tuangalie practical strategies to encourage positive behavior. Tumeangalia kule positive na tumeangalia zile behavior nini. Sasa tuangalie namna gani ya kuweza strategies gani ambazo zinaweza zikasaidia ku encourage positive safety behavior. Kama wafanyakazi wako katika eneo la kazi hawana ile positive safety behavior, namna gani, mbinu gani ambazo unaweza ukatumia kuweza kuhakikisha kwamba wafanyakazi wako wanakuwa na positive safety behavior. Ya kwanza kabisa lazima ulead as example. Okay? And before that, as an HSE officer, you have vital role in actively promoting and reinforcing safety behavior. Wewe kama safety officer una nguvu kubwa au una wajibu mkubwa, sawa, au una ushawishi mkubwa wa kufanya wafanyakazi wako wa behave positive. Okay? Na kitu cha kwanza ili uweze ku reinforce au kufanya wafanyakazi, watu wako wa kazini wa behave safety, cha kwanza ni ku lead by example. Wewe safety officer lazima lead by example, okay? How always follow safety procedures yourself. Yaani wewe mwenyewe safety officer lazima ufollow safety procedures. Sehemu ambayo utakuwa wear PPE, wear PPE, okay? Kama kuna rules za kufuata, fuata. Kama ni hazard, na wewe pia utakuwa uripoti hazards. Kama safety officer wewe uripoti hazards, manake hata wafanyakazi wako wataripoti hazards. Kama wewe uvai PPE, hata wao watavaa PPE. Kwanza utakuwa hata hauna nguvu ya kuwaambia vaeni PPE. Sawa? Na kingine, your action speaks louder than words. Matendo yako wewe kama ikiwa ni ya usalama, manake hata wenyewe wataiga. Sawa? Wanasema kwamba action speak louder than words. Kingine, ili kuweza kuimprove safety culture, I mean safety au positive behavior au safe behavior ni clear communication and training. Sawa? Ensure all safety rules, procedures and the expectation are clearly communicated and understood by everyone. Sawa? Information zote za kuhusiana na usalama, safety procedures, rules, okay, malengo yenu, goals zenu, kwenye vikao vyenu, vyote, ripoti zenu zinakuwa shared kwa wafanyakazi wote ili wawe na taarifa Ya kile ambacho kinaendelea kwenye masuala zima nini ya usalama. Kingine, provide effective and engagement safety training, cha muhimu sana. Hakikisha wafanyakazi wako wanakuwa trained, itasaidia sana kuweza ku reinforce a positive behavior, okay? Not just compliance based, but focus on why rules exist and how they protect individuals. Ya tatu ni positive reinforcement and recognition. Hii pia itasaidia sana. Catch people doing things right. Ukiona mtu anafanya kitu vizuri, sawa, provide immediate, specific and serious praise for safe behavior. Muda mwingine sio lazima utoe hela, sio utoe zawadi. Ukiona mtu anafanya vizuri, anavaa mkanda vizuri, kavaa PPE vizuri, anafuata procedure zote, mpongeze. Mpongeze, mshukuru, yani msifie. Hii itasaidia kuweza ku increase safe behavior, okay? Okay, yes. Kingine ni implement formal or informal recognition programs. Unaweza uka create formal or informal recognition programs for consistency, safe behavior or safety improvement. Okay, labda unaweza ukawa na employee of the month, ukatoa labda zawadi, ukatoa zawadi ndogo ndogo, labda cheti, ukatoa bahasha, whatever. Okay, focus on desirable behavior, not just the absence of what? Incident. Okay. Kingine ni active observation and feedback. Ni ya muhimu sana kama safety officer. Lazima uwe active observer. Lazima provide feedback hapo hapo unapokuwa unaona kitu hakipo sawa. Okay? So regularly conduct informal safety observation in different work areas. Usikae tu ofisini muda wote, no. Sometimes unatoka, unazunguka, unaangalia watu wanavyo behave. Na kama wana behave vibaya lazima provide feedback, na mara nyingi iwe feedback ambayo ni nzuri, ambayo tutaangalia mbele, okay? Na lazima u provide kama ni constructive feedback. Sasa mfano kama ya positive feedback ni I noticed you took the time to properly inspect the ladder before climbing. Good job, great job. Sasa na pia unapokuwa una nini? Unafanya hizi observation, unapokuwa unazunguka katika eneo la kazi, usiangalie, usifocus kwenye negative. Ukiona hata pia positive feedback, observation, mpongeze mtu, mpongeze, mwambie kazi nzuri. Okay? Yes. Alafu kingine cha muhimu hapo kwenye feedback ni corrective for unsafe acts, approach respectfully, ambayo tutaangalia kule mbele. Explain the risk. Mtu anapokuwa amekosea au kafanya matendo ambayo sio sawa, lazima umapproach respectfully, okay? Lazima umapproach vizuri. Alafu lazima u explain the risk ya hiyo unsafe act au behavior ambayo anafanya, okay? Then remind them of the corrective procedure. Sawa bana, hujavaa mkanda, procedure nataka kufanya kazi za juu lazima uvae mkanda, okay? And then understand why the unsafe act occurred. Sasa umuulize kwa nini hujavaa mkanda. Baada ya kumueleza kila kitu, ukamueleza riski, ukamueleza, ukamkumbusha procedure, then ya mwisho umuulize kwa nini hujavaa mkanda. Okay? Baada ya hapo pia kwa mfano kama example, unaweza ukamwambia Habibu au Juma, I saw you were not wearing your safety glasses. Remember, small particles can cause serious injuries. Let's make sure we always use them when gliding. Simple like that. Mtu anaweza akakubali vizuri kabisa. Okay? Na kingine hapa ni focus feedback on the behavior, not personal character, kama tulivyoona kule mwanzoni. Okay? Kingine ambacho kita improve a safety behavior kwa wafanyakazi wao katika eneo la kazi ni employee involvement and participation. Lazima wafanyakazi wahusishe katika toolbox, wahusishe katika inspection, wahusishe katika vikao, wahusishe katika vitu vingi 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 katika masuala ya safety. Kwa maana yake lazima wahusishe katika issue zote za safety. Okay? So involve employee developing safety procedures ni muhimu sana kwa involve. Conduct inspection ni muhimu ambapo tuliona huko nyuma, and participating in incident investigation pia ni muhimu. Inapokuwa inatokea ajali, wahusishe wafanyakazi katika incident investigation. Okay? This increase ownership, encourage reporting of hazards and near misses without fear of blame, highlight the importance of learning opportunity. Kwa hiyo wahusishe wafanyakazi wao katika kazi za nini? Za safety, katika issues mbalimbali za safety. PPE ili ku encourage positive behavior, ili ku encourage safe behavior, lazima vifaa vyako na PPE ziwe right na ziwe nzuri. Kwa ensure employees have correct, well maintained tools and personal protective equipment readily available and that they fit properly ni muhimu sana. If PPE is uncomfortable or faulty, people won't use it kabisa, hawatatumia. Okay?
Kingine ni simplify and standardize, make safety procedure easy to understand. Muhimu sana. Una safety procedures, una sijui SOPs, una nini, hakikisha kwamba ziko katika lugha ambayo inaeleweka. Kama ni Kiswahili weka Kiswahili, kama ni Kiingereza weka Kiingereza, okay? Make safety procedure easy to understand, follow and integrate into daily job. Avoid overlaying complex or contradictory instructions. Instructions sio nyingi sana, ziwe short and clear ili mtu aweze kufanyaje kuelewa na kuzifuata. Develop a clear safety operating procedures, SOPs, or job hazard analysis JSA that are accessible to workers. Ingine ni regular communication and reminders. Ni muhimu sana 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 sana, sababu sisi binadamu kuna kusahau, kwa lazima kuwa kuna ile regular communication and reminders. Use toolbox talks kama tulivyoona kule mwanzoni kabisa, topic ya kwanza, safety posters, digital display and internal memos to keep safety top of mind. Ili kuweza kuwakumbusha wafanyakazi kuhusiana na usalama wao, tumia toolbox talk, tumia posters, tumia digital display kama mna screen, internal memos unaweza kutumia to keep safety top of what of mind. Vary the messaging and topic to maintain engagement kama tulivyoona katika topic ya kwanza kabisa ya hii module. Okay? Kwa mpaka hapa tutakuwa umeshatambua vitu gani ambavyo unaweza au strategies gani ambazo unaweza ukatumia ku encourage positive safety behavior kama tulivyoona hiyo ya kwanza, lead by example, clear communication and training, positive reinforcement and recognition, active observation and feedback, employee involvement and participation, accessible and proper tools of PPE, simply and standardized, okay, and regular communication ambayo ni muhimu sana na reminders, okay. Sasa tuangalie hii namna gani ya kuweza kuapproach, how to approach approaches to addressing unsafe act effectively. Sawa? Unavyokuwa mtu umemkuta ana behave unsafe, namna gani unaweza kumapproach ili usitengeneze ile bias au usitengeneze ule mgogoro, sababu safety officer sisi sio maaskari. Sawa? Sisi tupo kushauri, tupo kurekebisha, tupo kuonya, okay? Sasa namna gani unaweza uka address unsafe act effectively? Okay? Anasema kwamba when unsafe act occurs, your response is critical. Inapokuwa imetokea unsafe act, your response is critical. The goal is to prevent recurrence and promote learning. Kwa hiyo aim ni kuweza kupromote, kuavoid ile reoccurrence hiyo unsafe act na kwa ajili pia kujifunza, not just punish. Safety officer kazi yako sio kupunish, okay? Ni kuzuia ile reoccurrence na kupromote learning, okay? So this align with just culture approach. So let us see. Inapokuwa imetokea unsafe act, umeshuhudia ba unsafe act au umemwona mfanyakazi anafanya kazi ya juu hajafunga mkanda, ndio mkanda amevaa au hajavaa au amevaa lakini hajaufunga, immediately lazima umsimamishe kazi kwanza, sawa? Kwa hiyo first priority is to prevent injury or damage. Msimamishe kazi, sawa? Unaweza kumwambia please stop what you're doing for a moment. Msimamishe kwanza kazi kwa muda, okay? Then baada ya hapo approach the individual respectful, okay? Lazima umfuate, umapproach respectful and private, okay? Lazima umfuate, okay? And anasema kwamba avoid, let me put the pointer, and avoid a confirmation which can cause defensiveness. Kwa ukishamsimamisha kazi, muapproach, sawa? Muapproach privately. Unaweza ukamfuata pembeni tukamuita, ukaanza kumuelezea kwa nini, ukamapproach pembeni, sawa? Usitumie ile kwamba umapproach kwa public, yani labda na wenzake anafanya kazi wanne watano, unaweza kumfuata private then ukamuelekeza, okay? Then ya tatu sasa ndio uka state the observable behavior, not judgment. Mfano unaweza kusema kwamba I notice you were operating the machine without the guarding in place, okay? Au labda ukamwambia nimekuobserve unafanya kazi hujafunga mkanda au hujavaa mkanda na unafanya kazi pembeni ya jengo kabisa na uko floor ya 6, okay? Lakini baada ya hapo, baada ya kumuita pembeni au hapo hapo ukamfuata ukaongea naye kwa sauti ambayo hata hao wengine wasifahamu ambacho mnazungumza, au hata kama wakiongea lakini sauti ambayo ni ya chini, sauti ile ambayo haina mamlaka, okay? Then baada ya kumwambia kile ambacho ume observe, then lazima u explain the risk.
Labda operating without the guard puts your hands at risk of serious injuries. Au labda unafanya kazi za juu, uko pembeni ya jengo, kwa maana yake unaweza ukateleza ukaanguka mpaka chini, ukafariki, ukavunjika miguu au ukapoteza maisha. Kwa lazima umexplain the risk. Sawa? Ya tatu sasa, hatua ya nne, reinforce the correct procedures. Remember that the procedure require the guard to be in place before starting. Au ukamwambia sasa wewe kwamba procedure inasema kwamba mtu yote anayefanya kazi za juu lazima ahakikishe amefunga mkanda. Amevaa mkanda na ameufunga, lakini wewe umevaa hujaufunga mkanda. Okay, kwa lazima pia umkumbushe procedure baada ya kumwambia risk yake, then lazima umkumbushe procedure yake. Baada ya hapa kumkumbusha procedure nyingine, the next step is asking why, kwa sababu hii ni muhimu sana kumuuliza kwa nini yeye amefanya hivyo. Kama unakumbuka kuna ile model ya ABC, kuna human behavior tumeangalia kwa nyuma kwamba lazima utambue kitu gani ambacho kimetrigger event kuna ile ABC model, kitu gani ambacho kimetrigger behavior, sawa. Kwanza ukamuuliza, can you tell me why the guard was not impressed? This help uncover human factor or system issue, sawa, ambao possible reason inaweza kuwa labda it slow me down, labda anaweza akasema hivyo, labda hatumii gari kwa sababu anahisi kama vile inamchelewesha kazi, au the guard is faulty, okay, or I was not trained on that, I forgot, I didn't think it was important. So anaweza akakujibu maswali kama anaweza akakujibu hivyo, labda ukimuuliza kwa nini hakuweka hiyo guard machine, the why, kumuuliza kwa nini amebehave hivyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kudiscover the root cause of that behavior. Kwanza kana labda alikuwa atumii hiyo guard kwa sababu anahisi kwamba guard inamchelewesha kazi, sawa, perception yake, au anaweza kwamba akasema kwamba guard ina nini, ina fault, ina shida, kwamba ni mbovu, okay, au hakufundishwa kwamba hii guard inasaidia kitu fulani moja mbili tatu, au alisahau, au haoni kama kuna umuhimu wowote. Kwa hiyo ukimuuliza hivyo unaweza ukapata kufahamu the reason behind ya hiyo behavior, okay. Ya next step lazima ucollaborate on solution. How can we make sure that this does not happen again? Kwa lazima umwambie mwenyewe, okay, lazima tujue akuahidi, okay, labda mje na solution sasa, kama gari ni mbovu, kwa hiyo tufanyeje? Tupeleke labda kwa watu wa mafundi umeme au fundi airekebishe, au kama haukuwa trained then lazima sasa umtrain kwenye importance of using guard katika mashine, sawa. Kingine ya mwisho lazima ufanye document and follow up. Document, sawa. Record the observation and any agreed upon action, okay. Unapokuwa unafanya hizi observation, unapokuwa unaona hizi unsafe act, ni muhimu sana kuzi observe, sawa. Unapokuwa unazi observe inakusaidia wewe kutambua trends kwamba eneo langu la kazi wafanyakazi wana tabia moja mbili tatu, tabia fulani inaona kama vile inajirudia, kwa unaweza baadaye ukaja na mikakati ya kuweza kukabiliana na hiyo behavior, labda ni training, labda ni inspection, labda ni whatever, okay. Kwa lazima ufanye documentation na pia ufollow up, sawa, kwa na action yote ambayo mlifanya, labda itakuwa itolewe training, labda itakuwa ifanywe inspection, whatever. Kwa follow up to ensure compliance and address any underlying issues, okay. Sasa hata kama baada ya kuweza kutambua hiyo kuona hiyo behavior, kitu kingine ni lazima uinvestigate why, okay? Lazima ufanye investigation ya hiyo behavior ambayo ume observe, okay? Kwa hiyo when unsafe act leads to a near misses or incident, the investigation must go beyond identifying individuals error. Kama tulivyoona pale, lazima udiscover kwa nini hiyo unsafe act imetokea, okay? Lazima uende beyond individual errors. Kwa nini huyu jamaa hajafunga mkanda, au kwa nini huyu jamaa anatumia mashine bila guard, okay? Lazima yani uende deep zaidi ya hapo, sawa. Kwa kwenye hapo lazima uapply human factor thinking. Unaweza ukajiuliza maswali yafuatayo. Was there a lack of training or clear procedure? Labda huyo mtu alikuwa hana training au hakuna procedure au procedure haiko clear, au was the equipment fault or poor design? Labda ni shida ya equipment yenyewe ilikuwa ina shida au haiko designed au haiko ergonomic, okay? Was there pressure to cut corners? Labda mtu alikuwa na haraka, okay, to meet production target. Was the work environment conducive to the errors?
Okay, was there fatigue or distraction? Kwa lazima uangalie factor nyingi nyingi kama tulivyoziona kule mwanzoni. Okay, nyingine ni focus on systematic improvement to prevent future occurrence, not just disciplining the individual. This build just culture. Kama tulivyosema kule, lazima ufocus on improvement. Unaona wafanyakazi wako wana behave unsafe, sawa, lazima utafute ways to improve, okay, to prevent future occurrence. Sababu kama tabia inajirudia sana, lazima utafute namna ya kuweza kuhakikisha kwamba hiyo tabia haijirudii, na sio tu kwamba kutoa tu action, tumfukuze mtu kazi, tumtoe nje, avae PPE, mtoe nje, mfukuze huyo. Inakuwa sasa hiyo haidili. Sawa, utamfukuza wa kwanza, wa pili, wa tatu, itajenga culture of fear. Hata kama sasa tunavyopita watu wanaanza kuvaa PPE, ukiondoka wanavua, kuoneka ile culture of fear. Kwa hiyo ni muhimu ni kutafuta root cause, usijust kumfukuza tu mtu kazi kwa sababu haja comply, lakini lazima utafute root cause. Kwa nini jamaa comply au kwa nini watu wa comply? Okay, yes. Na tatu katika hapa hapa kuweza kudeal na hizi unsafe behavior kwa unavyokuwa una observe ni kuapply consistent application of what? Of consequences. Okay? While positive reinforcement is preferred, there must be constant consistency and fair consequence for persistence and unsafe act, especially those that intentional or reckless. The consequence should be clearly communicated through disciplinary policy and applied consistently across all levels. Ensure any disciplinary action is seen as fair and focused on modifying behavior, not simply punishing. Mojawapo pia ya way ya kuweza kudeal na hizi unsafe acts au unsafe behaviors, hizi tabia hatarishi za mwanadamu ni kutoa labda adhabu kama nilivyosema, sawa. Na hizo adhabu lazima, cha muhimu hizo adhabu lazima ziwe fair, sawa, ziwe fair na lazima ziwe communicated through disciplinary policy and applied consistently across all level. Kama mmesema kwamba ukikuta mtu hajavaa PPE mara ya kwanza au labda amebypass mfumo, ame bypass safety instruction, labda adhabu ya kwanza atapewa warning, verbal warning. Ukirudia mara ya pili labda utapewa warning letter. Ukirudia mara ya tatu basi utakuwa terminated. Kwa kama umeweka hizo consequence au umeweka hizo adhabu au umeweka hizo sheria, hakikisha hizo sheria zinafanya kazi kwa watu wote. Sio tu kwamba mfanyakazi wa chini akibehave unsafe ndo anapewa, anachukuliwa hatua, lakini wa juu achukuliwe hatua. Hapana. Inatakiwa kama umeweka hiyo sheria, hakikisha ni kwa wafanyakazi, hata kama ni manager au kama ni supervisor au hata kama ni wewe mwenyewe umeenda unsafe, lazima sheria ichukue hatua yake. Na ni muhimu sana kuhakikisha kwamba hiyo sheria inakuwa shared kwa wafanyakazi wote, sio mtu anafanya kosa na unamchukulia hatua wakati hajui. Kwa hiyo ni muhimu pia hasa katika kwenye mikataba, anapokuwa anasaini mikataba labda ya kazi, mtu anapokuwa anaanza kazi kwenye mkataba wake anapewa pia hizo disciplinary policies, anakuwa anazielewa. Kwa hata kama anavuja kazini anakuwa anajua kabisa kwamba nikifanya makosa ya kiusalama mara tatu naweza nikafanyaje, nikafukuzwa kazi. Okay? Ehe. Namba 4 pia katika kumanage au kudeal na hizi na unsafe behavior ambayo itasaidia ni learning and communication. Use unsafe act and near misses or incident as learning opportunity. Inapokuwa inatokea hizi unsafe act ama tendo hatarishi unapokuwa unayaona au near misses inapokuwa inatokea au incident, ndio opportunity ya wewe kujifunza, kufahamu, kuelewa kwamba katika mfumo wetu wa usalama kuna sehemu kuna shida. Kwa hiyo inapokuwa inatokea ajali, inapokuwa inatokea hizi unsafe act au near misses, usiende tu kumblame mtu, kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini uzembe? Kwa nini no, lazima ni area for opportunities for improvement. Kwa hiyo kama ikitokea hizi unsafe act, ikitokea incident, go do accident investigation, ujue tatizo la chanzo hiyo tabia au chanzo hiyo near misses. Then ukishajua chanzo, maana yake utakuja na solution kwa ajili ya kuweza ku improve, okay? Kwa hiyo chukua hizi unsafe behavior kama learning opportunities, kujifunza, kufahamu makosa yaliyopo na kuweza kuyarekebisha. Kingine ni share lesson learned through toolbox safety, through toolbox talks, safety alerts or committee meeting. Focus on contributing factors and preventive measure, not just individual involved. Kwa unavyokuwa hapo umeobserve wafanyakazi wanakosea au umetambua kwamba kuna tabia fulani sio hatarishi, lazima ushare kwenye toolbox talks, ushare kwenye safety alerts au ushare kwenye committee meeting. Na muhimu sana ufocus unapokuwa una share, unapokuwa unaongea nao, focus on contributing factor, vitu gani ambavyo vilipelekea hiyo tabia au vitu gani ambavyo vilipelekea hizo near miss trends.
Sawa, na uje na preventive measure, namna gani ya kuweza kukabiliana navyo. Kwa lazima wafanyakazi wajue, unashare kwa toolbox talks, unakuwa unashare kwenye safety alerts, unakuwa unashare kwenye committee meetings. Lengo lote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haumblame mtu mmoja. Lengo ni ku improve safety overall, safety culture, performance whatever katika eneo lako la kazi. Sawa. Kwa mpaka hapa tutakuwa umeweza kujifunza, tumeweza kufahamu nini maana ya safety, tumeweza kufahamu namna gani behavior ya wafanyakazi na influence safety performance. Okay? Yes. Na tutakuwa tumeweza kujibu haya hizi learning points ambao kama tulivyoona kule mwanzoni sasa, okay? No, takati hapo. Na tumeweza kuweza kujibu hizi key learning points ambazo tumedefine and differentiate between safety culture and behavior safety ambayo tumeona pale. Tumeidentify key characteristic of positive safety culture, okay? Tumeweza kupitia basic principle for influencing human behavior ni safety context, ambapo hapo tumeangalia ile ABC mode, okay? Tumerecognize common human factors that contribute to unsafe act and incident, ambao pia labda lack of training, fatigue, okay, na vitu vingine, pressure, time na vitu vingine pia. Na pia tumeapply practical strategies to encourage positive safety behavior. Na ya mwisho ambayo tumetoka kuangalia ni tume learning approach to address unsafe acts effectively and constructive. So this is all about understanding and influencing safety behavior kwa ajili ya kuweza kuimprove safety culture au safety performance katika eneo lako la kazi. Asante sana kwa kunisikiliza na tukutane katika topic namba inayofuatia. Asante.